Ya siku 7 kurekebisha usimamizi mbaya kwenye utoaji vyeti vya chakula. Katibu Mkuu Brown Ashira alionya kuwa uteuzi wa wafanyakazi wasio na sifa kuhamishia upimaji wa chakula kwenye maabara binafsi kunahatarisha maisha ya mamilioni ya wakazi. Muungano huo unataka Bi Anne Sakwa aondolewe mara moja kwa kukiuka sheria za usajili. Aidha, wametishia kuanzisha mgomo na kuchukua hatua za kisheria ikiwa kaunti itafeli kudhibiti vyeti vya kughushi na kulinda mapato.
You only issue the food hygiene license after the public health officers have gone and have inspected the premises and have verified the suitability of this particular premise to handle food and the people in there. Issuing this license unifiedly compromises the food we are eating and consuming in Nairobi, thereby exposing our members of the public to the health issues.
Section 15.1 ABC of Food, Drugs and Chemical Substances Act is very clear, Cap 254, that all the testing of the medical and issuance of food hygiene and issuance of medical certificates shall be done in a public health facility. It actually says in a government medical institution. But you have seen in Nairobi a group of people masquerading as laboratory officers issuing, with the private entities issuing medical certificates for the Nairobians. We are saying that thing must stop.